أيها الناس عباد الله، أوصيكم بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون.
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا. Mbingu zataka kuchanika chanika na ardhi na majabali kupasuka pasuka kwa sababu ya kusingiziwa Allah subhanahu wa ta'ala mtoto. Vipi wewe Muislamu utasherekea siku kama hiyo, waliyadhu billah, alafu wampongeza mtu kwa jambo gani? Ala shurbi al-khamr wa ala zina wa ala shirki wal kufr. Ittaqu Allah ibadallah, tumche Allah subhanahu wa ta'ala na tuichunge neema ya Uislamu tusije tukaikosa ibadallah. Wallahi Uislamu ni neema na fadhila kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wengi katika watu hawaioni hii neema.
Mbele yetu si muda mrefu kuna masiku ambayo ni Eidul Miladi inakuja an-Nasrani. Watu wengi katika Waislamu kwa kutokufahamu na kwa sababu ya ujinga na kusudia mambo ya Christmas, na waambie Waislamu kwamba ujumbe huu, Christmas haiwahusu. Tuambiana sisi Waislamu, Christmas si yenu, ni dini ya kusherehekea msalaba. Nyinyi Waislamu haiwahusu kwa zawadi, kwa chochote, wala kushangilia. Wewe huhusiki Muislamu. Wewe fahamu hivyo kwamba hii haifai, yani wewe Muislamu haikuhusu na kuifanya na kuisherehekea kwa namna yoyote ile. Ni mushabahatul kuffar fi a'malihim wa a'yadihim, ni kuifananisha na makufari katika idi zao na taratibu zao na ibada zao. Kwa hiyo tahadhari ndugu yangu Muislamu. Nasallallahu alaihi wasallam.
Ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu al-yahuda wan-nasara awliya ba'dhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allaha la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Allah subhanahu wa ta'ala atasingiziwa kupata mtoto siku hiyo, na wako katika Waislamu watakaosherehekea siku kama hiyo. Mbingu zataka kuchanika chanika na ardhi na majabali kupasuka pasuka kwa sababu ya kusingiziwa Allah subhanahu wa ta'ala mtoto. Vipi wewe Muislamu utasherekea siku kama hiyo, waliyadhu billah, alafu wampongeza mtu kwa jambo gani? Ala shurbi al-khamr wa ala zina wa ala shirki wal kufr. Ittaqu Allah ibadallah, tumche Allah subhanahu wa ta'ala na tuichunge neema ya Uislamu tusije tukaikosa ibadallah.
Nikia wazi kwamba jambo la kushirikiana na makafiri katika sikukuu zao ni jambo zito na jambo baya na kosa katika makosa makubwa ambayo wanayofanya Waislamu. Anasema Sheikhul Islam Ibn al-Qayyim rahimahullah, wa amma at-tahni'a bisha'air al-kufri khalisa bihi faharamun bil-ittifaq. Anasema Ibn al-Qayyim, ama kupongezana kwa zile nembo za kikafiri moja kwa moja ambazo wako nazo wao wenyewe, ima sikukuu zao, ima mavazi yao, ima vyakula yao, ikawa watu wanapongezana. Anasema faharamun bilittifaq, jambo hili ni haram kwa makubaliano ya maulama wote duniani. Haramun kwa makubaliano ya maulama wote duniani, jambo hili ni haram na ni makosa ambayo watu wengi wanayafanya katika jambo hili. Anasema faharamun bilittifaq, famithli an tuhnia au an tuhanniahum bi'ayadihim wa sawmihim, mfano wewe ukawa unawapongeza kwa sikukuu zao na idi zao. Anasema shekhe, fahadha in salima min ash-shirki fahuwa haramun min almuharramati. Ikiwa huyo aliyesema maneno haya, mtu imeingia sikukuu kama hizi Leo, kesho, kesho kutwa, ambazo ni za makafiri, kwa kuwa yupo katika cheo au yupo katika hadhi au yupo katika nafasi au yeye anaishi na watu ambao ni makafiri, akataka kujikumba kwa wao na kujionyesha kwamba yuko pamoja nao, akawapa pongezi katika sikukuu zao au funga zao, anasema fahadha in salima min al-kufri fahuwa haramu min al-muharramat. Huyu akisalimika na ukafiri, jambo alilofanya ni haram katika mambo ya haram ambayo Allah azza wa jalla ameyagombeza na akayakataza. Bal huwa a'zamu, anasema bali ni jambo hilo kubwa mno, wa ashaddu maktan, na ni jambo ambalo lenye kuchukiza mno mbele ya Allah azza wa jalla, min tahniatihim, kuliko kule kuwapongeza wao katika lipi? Bishurbil khamri, katika kunywa pombe, wa katli nafsi, na kumuua mtu, kadhalika wal farji haram, na mtu kufanya uzinzi. Ikawa wewe umempongeza kafiri katika kuzini kwake, katika kulewa kwake, katika kuua kwake, ni jambo jepesi mbele ya Allah kuliko kuwapongeza katika hizi sikukuu zao. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake amesingiziwa na kutumbukiziwa uongo Allah azza wa jalla kwamba yeye ana mtoto. Na anasema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, farubbama la yaslamu hadha min al-kufri, huenda mtu mwenye kusema maneno haya kuwapongeza makafiri katika sikukuu zao asisalimike na ukafiri. Limadha? Lianna ar-ridha bilkufri kufrun, kwa sababu kuridhia ukafiri nako ni kufanya ukafiri. Ukaridhia nini? Jambo la bisujudihi lisalib, kule kusujudia kwake Mkristo msalaba, wewe ukasujudia ukampa pongezi happy Christmas au mwaka mpya au mengineyo katika mambo ambayo ni haram, ndani yake wanaitakidi Allah alikuwa na mke, Allah amepata mtoto, Allah yuko na mwenza, halafu wewe ukaenda ukampongeza kwamba Christmas njema, au kala vyakula vyao au ukashirikiana katika ibada zao. Na ni mambo haya yametapakaa kwa wengi katika Uislamu. Anasema Sheikh, anasema Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, kama alivyotaja al-Imam al-Baihaqi katika Sunan al-Kubra, anasema la tadkhulu alaihim kanaisahum fi yawm al-Eid, fi yawm eidihim, msiingie katika makanisa yao ndani ya sikukuu zao wao, msiingie katika makanisa yao. Farubbama tanzilu alaihim as-saqf, kwa kuwa panateremka juu yao adhabu ya Allah, makasiriko ya Allah, saqata, zile ghadhabu za Allah. Wengi katika watu wanaghurika na baadhi ya mashehe.
Yeye Allah, dhambi ambalo ni kubwa kuliko madhambi yote, jambo la kumshirikisha Allah tabaraka wa taala, wakadai kwamba yeye ana mtoto. Mayahudi walidai kwamba Uzair ibn Allah, kwamba Uzair ni mwana wa Allah, na Manasara wakadai kwamba Isa ni mtoto wa Allah, na washirikina wa Kiarabu, Waarabu katika washirikina wakadai kwamba malaika ni watoto wa kike wa Allah. Watu hao wamefanya vibaya jambo lao, maslaki ya dini yao, na Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi kuwatia motoni kwa sababu ya kufuru hiyo ikiwa atakufa nayo. Wewe Muislamu ambaye umeneemeshwa na Uislamu wako, huruhusiwi kujifananisha nao wala kuabudu kama wao, kwa sababu wao wana dini yao mbali na sisi Waislamu tuna dini yetu mbali. Sisi tunampwekesha Allah na tunaitakidi kwamba la ilaha illa Allah, hakuna mola anayeabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wao wanaona kwamba Isa ni mwana wa Allah, bali wamefikia hatua ya kumuita kwamba yeye ndiye muumbaji, ndiye anayestahiki kuabudiwa, Isa mwana wa Maryam. Lakini sisi Waislamu kwa sababu ya mughafala na kusadikishwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema Mtume alaihi salatu wassalam katika hadithi aliyopokea Sa'id al-Khudri, Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaapia kwa Waislamu watakaokuja baadaye, baada ya vizazi vilivyokuwa bora, kwamba wao watakuja kufuata maslaki ya Mayahudi na Manaswara hatua kwa hatua, na hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa Waislamu. Kwa hali hiyo sasa inatakiwa tuzinduane mara kwa mara kwamba hawa watu hawa wasiokuwa Waislamu wao wako mbali na jambo la Uislamu, Bali wao wanatamani ule Uislamu wetu uliokuwa nao ufutike katika ulimwengu, tufuate mila yao, tuingie motoni.
Allah subhanahu wa ta'ala alivyowasifu ibadur rahman, waja wema wa Allah, akasema walladhina la yashhaduna az-zura wa idha marru billaghwi marru kirama. Na waja wema wa Allah katika sura al-Furqan ni wale ambao hawashuhudilii uongo, na pindi wakipita sehemu inapofanyika upuuzi na pumbao wanapita kwa heshima zao, marru kirama. Ukiwasoma mufassirun, qala Mujahidun rahimahullahu ta'ala fi tafsiri hadhihi al-aya innaha a'yadul mushrikin. Az-zur iliyokusudiwa kwenye aya walladhina la yashhaduna az-zur ni zile sikukuu za washirikina. Wa binahwihi qala ar-Rabi'u ibn Anas wal-Qadhi Abu Ya'la wad-Dhahhak rahmatullahi ta'ala alayhim jami'an, na wengine katika wanawachuoni wamefasiri aya hii kwamba ni kuhudhuria sikukuu za washirikina. Waumini wa kweli hawafiki sehemu hiyo. Hapa nazungumziwa kuhudhuria tu, ukaenda kushangaa shangaa, pengine pana watu wacheza miziki uenda kuwatazama, au kwa sababu ya uroho tu zagawanywa juisi pale, na kuna wali utaliwa ukajisogeza upate kula. Hilo halifai. Waumini wa kweli hawafanyi hivyo. Sikwambii ukajitia kwamba na wewe sikukuu yako hiyo, na wewe pia ukaipamba nyumba yako kama wanaofanya wao, ukawasha mishumaa, ukaweka taa za kumweka mweka, ukajaza maua milangoni na madirishani, kama ni nyumbani kwako au ofisini kwako au ni kiwandani kwako, ukaandaa vyakula, ukaandaa vinywaji, ukafunga maboksi ya zawadi, zikatengenezwa keki za majina, jina la director, jina la fulani. Christmas bwana. Sikwambii wewe ambaye umejiingiza kabisa kushereheka nao, kule kuwashangaa wao katika jambo hilo tu ukapita washangaa shangaa, sio sifa za waumini. Watakiwa upite na shughuli zako wakati wao wanafanya upuuzi wao, tena upite na heshima yako, mambo yao yasikuathiri wewe. Fanya shughuli zako bwana.
Ya lal ajab, ya lal ajab. Muislamu asoma suratul Fatiha kila siku, kisha aende akasherehekee sikukuu za wasiokuwa Waislamu. Ya lal ajab. Wasema ghairi almaghdubi alayhim wala dallin, kisha wafuata njia zao.
Kuwapongeza katika la, ni makosa, ni makosa. Tuseme labda nikikuwekea wazi, asema je, kama mimi siamini lakini nikampa pongezi mtu Idi yao ya Christmas, nikampa pongezi, kamwambia Merry Christmas. Pengine labda nikuulize, kuna mtu asema kuwa siku hiyo amezaliwa Allah, aliyadhu billah, kisha asema mimi siamini lakini nakupongeza bana kwa kuzaliwa Allah. Sio fahamu, lakini mimi siamini lakini nakupongeza kwa Allah leo anzaliwa. Mimi siamini. Mimi siwafanyii istihza na jambo ovu kama hili. Allah sema takadu samawati yatafattarna minhu watanshaqqu al-ardu watakhirru al-jibalu hadda an da'u lirrahmani walada. Al-Imam Ahmad rahimahullah, sijui kama angeishi hapa kwetu angesema nini. Alikuwa akimwona mnasara funga macho, akiulizwa kwa nini anasema inni la astahi an anzura ila rajulin yad'i anna lillahi waladan, naona haya kumwangalia mtu adai kuwa Allah ana mtoto, adai kuwa Allah ana mtoto. Mbingu zataka kuchanika chanika, ardhi yataka kupasuka pasuka, majabali yataka kulipuka kupasuka yawe chenga kwa sababu ya jambo hili. Kisha mtu yafanya siamini mimi, lakini ya jamaa, alwala walbara ni ibada kubwa sana katika Uislamu ambayo leo tuiona imekuwa dhaifu kabisa. Kupenda kwa ajili ya Allah na kuchukia kwa ajili ya Allah lazima. Wewe ukuambiwa wewe kuwa mdhulumu yeye ama umfanye hivi. Kuna wengine kama fikra za kikhawarij, la, fanya naye miamala, fanya naye biashara, mambo ya kidunia, Lakini ikifika katika dini yako, hili ni jambo lako, hii ni dini yangu, hainiamrishi hili jambo, jitenge. Na akikwambia mwambie wazi, dini yangu haikubali hili, atakuelewa mwisho. Mbona wewe wamuelewa? Kwani lini alikuja na wewe akasherehekea Eid al-Adha? Mshawaona wakisherehekea Eid al-Adha hata siku moja? Hata siku, kwa mfano anamuona kidogo aonyesha asherehekea, hata habari na wewe, wala Eid al-Fitr ana habari nayo. Lakini wewe ndio babaika kweli kweli kwenye Idi ambayo watu waitakidi amezaliwa Mola, wal billah, makosa. Alafu atajuaje kama yafanya makosa ikiwa wewe umpa pongezi hata kwa mzaha? Atajuaje kwa kile anachokifanya makosa? Lazima umueleze kwa kile anachofanya makosa, si sawa. Fikiri liko wazi. Sababu wako ndugu zetu ambao wasema hivi, mimi siamini, lakini namwambia tu la la la, haram, la yajuz. Wallahu a'lam.